Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady.
Yep.
Ameweza tena bwana kuandika ujumbe mwingine baada ya kuposti picha akiwa na walinzi wake, lakini vile vile akiwa na huyu ambaye yeye alisema bwana ni rafiki yake.
Yep. Sawa.
Sasa Zari ni kama vile, na hii inazidi kutuaminisha kuna kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu ameshakanusha lakini bado hajatosha, amezidi kuandika majumbe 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 na majumbe na majumbe na majumbe.
Tena bado. Anaendelea. Sawa. Lengo lake ni nini?
Mtu si tunaweza kusema kwamba
Amekuona kabisa wewe inaonekana kuna kitu kinaendelea.
labda ameona labda mwamba mbona kama wamkubali,
Watu wanakuta kwenye comments si mdogo, si ni nini.
watu wamemkataa,
Kuna timu yake anasema kwamba hivyo nafikiri Mama Tifa ana akili za kijinga kwenda kutembea na kijana mdogo kama yule. Sasa kama kweli ndo anatembea naye afa kutana na comment ya hivyo.
kama amemchagua awe rafiki yake,
Ashindwe sasa kutembea naye.
kama ni kijana mdogo
Kwa nini kamfanya kuwa rafiki yake? Manake hapo bana
akili tu ya kawaida. Kama ni kijana mdogo wewe ambaye unaona kwamba hivi Zari hawezi kutembea naye, ndo rafiki yake wa karibu.
hawezi kutembea na huyu. Je, ndo rafiki yake wa karibu? Kwa nini asitafuta wakubwa?
Kama ni kijana kadogo kana mshauri nini?
Nini sasa? Kijana labda kana pesa. Unajua ukiwa na pesa pia heshima inakuwepo. Unaheshimika yani kila sehemu. Ukiwa na pesa ukiwa bado mdogo, connection na watu wakubwa, yani wakubwa sana yani.
Unapendwa hata na mama eti.
Bosi, njoo bana tuongee. Nakuona tajiri siku hizi, unazidi kupendeza yani wewe. Zari wanakuja na kaita kijana kana pesa, unakuta kijana huyu ni mfanyabiashara mkubwa. Ni kama vitu alivyokuwa Marehemu Ginimbi, yani pesa zake ni flow yake ni hatari sana. Huwezi jua Zari kapatania patia naye wapi huyo.
Kama jana bwana niliona taarifa wanasema sijui kana ka kijana Nigeria sijui kana umri wa miaka 9.
Wadogo na trend sana. Niona sana nilisoma
Afu dogo ana pesa kuliko hata sisi wenye umri wa miaka 35.
kawaida ndugu yangu. Sasa kuna unasema kwamba kuna wale ambao wametengenezewa maisha na wazazi wao. Alafu kuna sisi ambao tunatafuta maisha kuwatengenezea maisha ya wazazi wetu. Kuna hiyo tofauti mbili hiyo. Kwa hiyo lazima ujijue.
Kwamba wewe
Kuna wale ambao wametengenezewa maisha na wazazi wao na kuna sisi ambao tunatafuta maisha kuwatengenezea wazazi wetu. Kwa hiyo lazima ujiweke niko kwenye tabaka gani hapo. Mimi ni wa kupambana kuwatengenezea maisha wazazi na sio wazazi kunitengenezea maisha mimi. Kwa hiyo dogo yeye kashatengenezewa maisha na mzazi.
na mzazi.
Kwa hiyo acha waishi hivyo. Kwa hiyo kwenye hicho kikundi sisi hatumo. Dogo ana pesa kwa sababu wazazi watengeneza misingi ambayo iliyo bora.
Zari bwana hapa ameposti hii picha akiwa na hawa walinzi wake wa bodyguard ambao bwana kila siku tunakusha kukwambia kwamba bwana sasa hivi Zari ana wa bodyguard. Alafu akasema kwamba just give East Africans a photo, kwamba wape tu wa East Africa picha moja tu. Anasema they will come up with their own paragraphs, kwamba watakuja na paragraph yao, maelezo yao marefu sana.
Maelezo yao.
Anasema who bewitched though, anasema shake my head. Anasema minding people business, leave your kwamba leave yours unattended.
Okay.
Kwamba kazi yako wewe una mind people's business alafu unaacha za kwako bila kuzifanyia kazi.
Wape tu picha moja. Uzifuatilie. Okay. Kama nake nani leo waloga wa Afrika? Nani leo waloga? Alafu ni wa East Africa.
Unaona mtu anamfuatilia Zari, kumbe kuna kitu anaunguza jikoni.
Yeah. Kwa maana yake unakuta
Minding people businesses and leave yours unattended.
Okay. Kwa Zari anaamini kwamba sisi wana East Africa ndo wanamuongea tu eti.
Yeah.
Na sasa wa Tanzania, yani sio East Africa. Yani lengo kuandika East Africa.
Yani ilikuwa ni Tanzania.
Yani East Africa Tanzania. Yani ukisema tu Tanzania.
Kwa sababu hata Wakenya wanakuwa wanashika huko kwenye peji za Watanzania mpaka wanaulizwa mnafuata nini huko kwetu? Kumbe hamna.
Yaani umbea wa moto.
Wanapoona zile comment, si hame Tanzania.
Kwa maana
Ni hame Tanzania niende wapi mimi?
unakuta ni Mkenya anasema sihami Tanzania. Hivyo Kenya hapa kwamba sihami Tanzania, kumbe sihami kwenye page za Tanzania. Umbea sana. Kwa hiyo Zari anaamini wanaomuongeaga ni wabongo.
Ni wabongo.
Na followers ndio maana kipindi afikia followers milioni 10 akaandika ujumbe mrefu kwa kuwashukuru Masokolo Kwinyo, ndio umejazana hapo kwenye page yangu kila siku manini nini. Watanzania wengi wenye chuki na roho mbaya mpo wengi wa kutosha. Kama kawaida, waache waongee, acha wasemezane na wewe.
Zari the Boss Lady bwana. Sasa mimi Zari nampenda.
Yuko vizuri.
Zari ni mtu fulani hivi ambaye anachangamsha genge.
Lakini sana anawahi kupanic pia. Ni wale wanawake ambao kidogo tukimsema anaanza kulia, ndo hao kina Zari the Boss Lady. Yaani Zari ni mtu ambaye sio mvumilivu. Yaani wewe Zuchu anailia tu, anailia engo. Sio kwamba haoni. Umeachwa Zuchu anaolewa, sio kwamba haioni.
Sio kwamba haioni, ila tu anatafuta engo ya kuja kuijibu. Yaani sio mvumilivu, yani kuletewa maneno afu avumilie. Huna sura Zuchu, na sura yako sina nini nini, lakini Zuchu kachukua nafasi, anatulia tu. Kuna mtu atakuja ajibiwe jibu moja, nadhani ataenda kuombea mkopo. Hilo jibu moja la hatari sana. Zari sio mvumilivu wa vitu, kupotezea kitu. Ni labda tu anasikilizia tu aone tu hiyo siku itakuwaje, au aendelee tu kumchokoza aone itakuwaje. Si mvumilivu Zari the Boss Lady hata kidogo.
Hapa baadhi ya maoni ya watu anasema kwamba basi urafiki wao ni mkali sana jamani. Kwa sababu kwamba jamani wa Tanzania wote niliowakera kuhusu swala langu na Wema Sepetu, naombeni mnisamehe sana. Binadamu tumeumbwa kukosea, nimekosea sana. Akaweka pale emoji za na huyu ni page ya shabiki inaitwa Aristotle_2. Ndo jana ulistukia.
Huyo ni Aristotle huyo. Huyu mwamba huyu atakuwa ni Aristotle huyu.
Ka page ka chapu chapu eti.
Anafungua haraka haraka. Kipindi amefungia ile nyingine. Lakini asifika rudi uraiani.
Ili hapa kama beti weka profile ukiwa umepiga magoti ndo tukuelewe.
La sivyo hakuna msamaha.
Huyu anasema kwamba huko hujakosea, huko sawa, maana kutomiliki gari sio tusi. Huyu ameingia sasa kwamba shida yenu hamuelewi jamani. Huyo ameingia sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema baada ya kuona hasemwi mjini, kasikia tarehe 14 kuna jambo, kaona basi kaona na jana pia Wema kasimamisha Insta nzima, basi naye amekuja na tukio lake la kijingajinga. Urafiki na watoto wadogo, huo si ubakaji kweli?
Watu wanakataa. Kama urafiki gani sasa? Kama sio mpenzi wako utakuwaje na rafiki na mtoto mdogo?
Mtoto mdogo kama
Unakuta huyo kijana kwa sababu ukiangalia haraka haraka ni 28, 29 humo. Labda kama kamekomaa.
hamna. Huyo hata 29 sidhani, 25 hivi.
Mungu mkashusha.
Kwa sababu gani? Angalia Pinto ana miaka 17.
19.
18 sijui anaelekea 19.
18, 19. Ni kweli.
Na sasa kama
Labda kamekomaa lakini huwezi jua. Sasa kama wanasemaga kwa mfano Shilole akionekanaga na kale ka Romi. So wanasema ni mdogo lakini nani anasema kwamba ni mkubwa, ni mkubwa sana, anasema tu nyinyi ndo hamjui, unahisi labda ni mdogo lakini kakomaa ndani kwa ndani. Miaka imeenda. Age inasoma.
Labda ni mkubwa sasa kwenye nini? Labda hapo ndo kidogo labda angeelewesha kwamba ni mkubwa kwenye wengine ni mkubwa kimapenzi kitandani, labda ni mkubwa.
Katika ngo ipi? Sawa. Mtaalamu kwenye game kitambo.
Ni kitambo.
Sawa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tutapita nazo daily. Na tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia. Hala.